Nitazungumza jinsi ya kunyonya kei pamoja na jinsi ya kunyonya mboo. Fanya ni kama kichwa cha mwanaume, huku ndio mashine yenyewe. Nyonya kama unanyonya kitu kitamu, maana ile ni kama koni yenye maziwa. Hebu nyonya kisimi vizuri we mwanaume. Kuna baadhi yao hawajui kunyonya jamani. Ananyonya nakwambia kisimi vibaya, amening'ata nakwambia, yani kinauma chote. Nakwambia hapa nilipo hata sijielewi. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vizuri vya usiku wa mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji wa vipindi vyetu ni wewe kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba kama hivi. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya usiku wa mahaba, na leo katika kipindi chetu cha usiku wa mahaba nitazungumza jinsi ya kunyonya kei pamoja na jinsi ya kunyonya mboo au mashine. Katika kunyonya mboo au kunyonya kuma kuna ufundi katika kunyonya kwake, sio kwa mfano tuanze na kunyonya mboo kwa wanaume. Wanaume wanahitaji kunyonya kwa kunyenyekewa zaidi kutokana na kuwa ngozi ya umbile lao inakuwa ni laini sana. Kwa hiyo inahitaji uangalifu na uaminifu zaidi katika kunyonya, kwa sababu unawezekano ukafanya kwa fujo ukaweza kumchubua, na ukishamchubua ukawa umeshamtoa kwenye ile reli ya mapenzi au kwenye hisia, akashindwa kushiriki tendo vizuri. Kwa hiyo jinsi ya kumnyonya, kwanza cheza na kile kichwa. Wanaume wengi wao hisia zao zimejaa sana kwenye kile kichwa. Kichwa vile laini laini, kinyonye, kipitishie ulimi polepole. Unaona peni hii jinsi ilivyo. Mfano wa hii peni hapa kwenye mfuniko tufanye ni kama kichwa cha mwanaume, huku ndio mashine yenyewe. Kwa hiyo hapa utanyonya polepole. Na unaponyonya bibi, badilika hata kajicho, lembua, legea, mtu ajue kabisa upo kwenye kazi. Sio unanyonya umekaa macho, hautafanya kitu kizuri, umenielewa? Unaponyonya hakikisha hata macho umebadilisha, macho yako yamekuwa kabisa lege lege, yatazidi kumshawishi hata mwanaume kuzidi kufanyaje, kupata hisia. Nyonya polepole, mpitishie ulimi pole pole, sio kwa nguvu, upitishe taratibu, kwa sababu wanaume wanapowanyonya huwa wanapelekea zile hisia kama ameshafanyaje, kama mambo yake ameingiza kwenye kei yako. Kwa hiyo wengine ukipata bahati anaweza akafika kileleni hata mara tatu, mara nne, mpaka mara mbili hapo kabla ya tendo. Yaani hiyo hapo mmeanza tu kumnyonya, unakuta mwingine anapata hisia sana, na baadhi yao unakuta sio wavumilivu, unakuta anapiga kelele, oi oi, ukiona analeta miguno fulani au kupiga kama kelele fulani za mahaba, ujue kabisa unachokifanya ni nini, kitu kizuri. Lakini unakuta mwingine anamnyonya mwanaume, anatumia kwanza nguvu, alafu hasa design fulani kama anamuumiza, mpaka mwanaume anasema au acha tu, acha tu, acha tu, anang'ang'ania, mimi napenda kunyonya. Unaambiwa acha. Ukishaona mwanaume anakuambia acha, ina maana kwamba ameshaona unachokifanya nini hakieleweki. Kwa hiyo jitahidi kwanza ishike, na ukitaka kunyonya vizuri kwanza ishike na mkono wako wa kulia. Ukishaishika basi utaanza kuinyonya, utaipitishia ulimi pale juu kidogo kidogo kwa hisia, pole pole. Utatumia ujuzi, usitumie nguvu wala haraka. Utatumia ujuzi pole pole. Ukishapitisha ulimi wako basi ukimaliza mwisho utaanza kuingiza mdomo wote. Sasa utafanya hivi, yaani sijui nielezeje. Okay, utanyonya kama design kwamba una sex, kama unafanya mapenzi, kama namna ambavyo mwanaume anafanya sex na wewe. Na utatoa na kuingiza kwa hisia polepole, huku ukiuzungusha na kuupindisha polepole. Usinyonye tu kama unanyonya sijui kitu gani. Nyonya kama unanyonya kitu kitamu, maana ile ni kama koni yenye maziwa. Kwa unatakiwa unyonye kwa hisia, unyonye polepole, pia unyonye kwa ufundi, na wala usiwe na haraka wala papara. Lakini vile vile kwa upande wa wanawake, mwanaume unapomnyonya, hebu nyonya kisimi vizuri we mwanaume. Kuna baadhi yao hawajui kunyonya jamani. Akinyonya utazani sijui anafanyaje. Kuna shoga yangu mmoja siku moja kaja na kwambia, tembea mguu huku mguu kule. Nikamuuliza shoga yangu vipi, kulikoni?
Jana umekutana na mtulinga mkubwa umekufanya hivyo. Hamna shoga yangu, si bora ungekuwa mtulinga mkubwa nijue ni mtulinga mkubwa. Lakini sio shoga yangu, huyo mwanaume mwenzenu sijui alikuwa kalewa, kasema kwa nini. Ananyonya nakwambia kisimi vibaya, amening'ata nakwambia, yani kinauma chote. Nakwambia hapa nilipo hata sijielewi. Nimekandia zangu maji ya moto kidogo, naona kama leo afadhali, lakini jana nilivyokuja kinawaka moto. Jamani, kisimi ukikifanyia fujo kinawakaga moto kabisa. Kwa hiyo mnyonye polepole kwa hisia, cheza na kile kisimi kwanza, Cheza nacho. Afu hisia za mwanamke sana zimejaa kwenye kile kisimi. Hebu cheza nacho kwanza kwa muda kidogo, muda kidogo. Hata kama baadhi ya wanaume pia wananyonya vizuri, anaweza kunyonya kisimi, anyonya kisimi, anyonya kisimi, baadaye kile kijiurimi chake anakuwa kama anaingiza kwenye kishimo kidogo na kutoa na kutoa. Lakini hakikisha mwanamke awe msafi, ikiwezekana akifika usimwamini tu akwambia nimeoga, hata kama unaona muonekano wake kweli huyu ameoga na ananukia viperfume. Mwenzangu, muonekano wa nje tofauti na wa ndani. Jitahidi mwambie twende bafuni tukaoge kwanza. Kisha oga kule, mnakuwa na confidence ya kila mtu kunyonya, kujiachia, kwa sababu mnakuwa mmeshaoga, mnakuwa ameoga unamuona na wewe umeoga anakuona. Kwa hiyo yani kwanza inashawishi, mnaweza mkaanzia hata kule kule bafuni, mkanyonyana, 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 unaoga tena, mnanyonyana, mnanyonyana. Hakikisha unamsugua vizuri mwanaume, na wewe vile vile unatawadha vizuri, anaona unakosha vizuri. Kwa hiyo hata mkinyonyana kule bafuni kidogo, action zinaanzia kule kule, midadi mnaanzia kuipandisha kule kule, mnapandishana huko midadi, mkija tena hapa mnaendelea kunyonyana, mnanyonyana, mnanyonyana, hivyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Na hakikisha unapo baadhi yao kwanza nitaka kusahau kwa upande wa wadada, yani wanaume kuwanyonya mapumbu wanasikia raha. Unyonyaji wa mapumbu pia una ufundi wake, sio unayaminya minya. Unaona yale makorodani ni malaini sana. Kwa hiyo jitahidi sana katika kunyonya, jitahidi kuleta ufundi. Embu nyonya unyonyaji fulani hivi, yani kama unamtekenya, unatekenyeka, yani unyonyaji fulani hivi ukimnyonya mwanaume analeta kutekenyeka, kutekenyeka, kutekenyeka. Ndio sababu unaweza ukamuona analegea, sauti ile mlikuwa mnaongea naye mwanzo inaenda inabadilika, time hadi time inaenda inabadilika, mwisho anakuwa kimya, macho ukimwangalia kalegea lege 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 lege, yani utafikiri sio ametafuna kitu gani. Yashike yale, ukisha yashika yanyonye, yanyonye pole pole, yasambazie ulimi na mate, paka mate kwanza, halafu kisha anza kusambaza ulimi wako ule, unaleta hisia, unaleta hisia. Usipoangalia huyo mwanaume anaweza akakujambia bonge la shuzi, maana inakuaga yani kuna ile action mtu unamuona kabisa huyo kaisha badilika. Kwa sababu asikwambie mtu kunyonya mapumbu kama unaelewa vizuri kuna raha yake bwana. Kama mimi muongo, hebu leo nenda kajaribu, una bebi wako, mpenzi wako, mwambie bebi, naomba leo nikunyonye hapa. Lakini unyonye kwa ufundi, ukinyonya ovyo ovyo mwenzangu, unaweza ukashangaa mwenzangu akakwambia acha tu, sijui umepata wapi ufundi huu au ulichepuka, akaongea mambo mengine mengi kaleta ugomvi. Kwa hiyo fanya kitu kwa ufundi vizuri, paka mate makorodani yale, kisha paka mate kwa ulimi wako, kisha utaanza kumnyonya, kumnyonya kwa hisia na maneno matamu. Utamuona atalegea kabisa, lege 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 lege. Kwa utakapokuwa unanyonya, jitahidi unaponyonya mkono mwingine huo umeishika ile mashine, unyonya korodani zake huku umeshika mashine. Mashine ile unaifanya hivi huku unanyonya. Ikiwezekana ile mashine weka mkono kwenye mkono wako, weka mate kidogo huku unafanya fanya hivi, utelezi upatikane, na huku unanyonya. Utakuja kuniambia kama huyu mwanaume hajakojoa, uje unisute. Ni lazima, kwa sababu utakapokuwa umeweka mate hivi kwenye viganja vyako afu unapitisha hivi kama kuveshia hivi, kwa hiyo utampeleka yuko kwenye hisia kama anafanya mapenzi. Kwa hiyo itasaidia wewe yeye kuweza kufika kileleni kabla hata kama bado hamjaanza kufanya ile kazi.
Asante mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vyangu vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tafute sehemu zote, natumia Love D TZ.